Ujumla ni wilaya ya kifugaji ambayo imekuwa na changamoto nyingi sana. Ukiachana mambo ya kibinadamu, kuna mambo ambayo ni tunasema ni natural calamities. Kwa warsha ambayo tumeipata leo, kwa kweli mimi binafsi kwanza kabisa nilikuwa hivi vitu nilikuwa nafahamu juu juu, lakini leo tumejifunza vitu vingi sana. Kuna njia za asili katika mambo ya kukabiliana na majanga, nini maana ya majanga. Lakini changamoto ambayo tunaiona katika jamii ya kifugaji sana sana kubwa ni masuala ya ukame na magonjwa ya mifugo. Sambamba na kwenye kilimo, kama ikitokea ukame kwenye magonjwa ya mifugo, kwenye ukame kwenye masuala ya malisho, vile vile na upatikanaji wa chakula kwa binadamu nao inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini katika warsha hii tumejifunza namna ya kukabiliana nayo, ambayo kuna njia za kiasili ambazo tangu na mababu zetu wamekuwa wakizitumia, sambamba na hizi njia nyingine ambazo ni za kitaalamu zaidi.
Lakini kwa warsha ya leo tumefundishwa mbinu za kutuwezesha au kuwasaidia wafugaji ambao ndio sisi kama viongozi wa kiserikali tunaenda kule kwa ajili ya kuwapa elimu jamii hiyo pale magonjwa yanapotokea, tujitahidi kuwapatia chanjo. Pia kuna kipindi cha kuogesha mifugo. Tunaenda kuhamasisha kipindi cha kuogesha mifugo waweze kwenda kuogesha mifugo kuondokana na magonjwa. Lakini pia kwa jamii sasa binadamu, kumekuwa pia kuna magonjwa ambayo ni ya milipuko huwa yanatokea, ambayo pia yanapelekea mifadhaiko na hata uchumi wa kifamilia kuzorota. Lakini kwenye warsha hii tumeamua pia tunaweza kutoa elimu kwa ajili ya kukabiliana na hayo majanga ya magonjwa ya milipuko. Tuwahamasishe wajenge vyoo, ikiwezekana kuwatembelea ili waweze kujenga vyoo kuondokana na magonjwa ya milipuko.
Kwenye semina hii au kwenye mafunzo haya ya leo tumejifunza mambo mengi ambayo yanahusiana na mambo ya viashiria ambavyo vinaweza vikatokea kwa jamii zetu za kifugaji na Kimasai. Na kikubwa kingine ambacho nimejifunza kikubwa kabisa ni kuhusiana na indigenous knowledge, kwamba ile knowledge, yale maarifa ya asili ndio kitu kikubwa kabisa ambacho nimejifunza kwenye mafunzo haya, yale maarifa ya asili ni kwa jinsi gani jamii kama yenyewe inaweza ikatatua changamoto zake yenyewe.
Tumepata elimu ambayo tunaweza kusaidia jamii kwa kushawishi na kuhamasisha pale tunapokumbana na jambo lolote linaloleta athari ndani ya jamii, kwa milipuko ya magonjwa ya binadamu au milipuko ya magonjwa ya mifugo, na tunapokutana na janga la ukame.
Mambo kama haya ya warsha kama hizi za elimu ziwe ni mara kwa mara, isiwe ni mara moja tu, kwa sababu shirika hili la PINGOs kwa kweli mimi ndo nimeliona leo na ndo nimeshiriki leo na nimelifurahia. Tunaomba watuandalie warsha na kipindi kingine mara kwa mara ili kuweza kuielimisha jamii na kuondokana na hayo majanga ambayo yanaweza kutokea na kuweza kuyastahimili mishtuko na mifadhaiko ambayo inaweza kutokea katika jamii.